Mtazamaji, hatma ya utawala wa maeneo ya mitaani hasa hapa nikiangazia masuala ya machifu ni ipi hasa? Ndivyo wanavyojiuliza baadhi ya machifu kufuatia kuondolewa kwa serikali za utawala katika katiba na kuteuliwa kwa makamishna wa kaunti mbalimbali. Kilio cha machifu sasa ni kwamba wangependa nafasi zao zihifadhiwe hata baada ya uchaguzi mkuu, kwani majukumu yao katika jamii yamewafanya kuwa watu muhimu katika uongozi.
Ulikuwa mkutano wa machifu kutoka maeneo ya Garissa waliona heri kuzungumzia maswala yanayowakabili kama viongozi wa mashinani. Machifu hao wameitaka serikali kuwaeleza bayana kuhusu hatima yao ya baadaye kabla ya uchaguzi mkuu ujao na kuingia kwa serikali za kaunti, kwani wana hofu kuhusu matamshi yanayofanywa na baadhi ya wanasiasa ya kuwataka kuondolewa kazini punde tu baada ya uchaguzi. Machifu wametaka nafasi zao zihifadhiwe katika serikali ijayo, kwani katiba haijakuwa wazi kuwahusu, na tetesi zao ni kuhusu kwa nini waondolewe serikalini na waruhusiwe makamishna wa kaunti ambao pia hawamo katika katiba.
We were at the forefront to ensure the current constitution was voted for and we passed it. Lakini saa hii tuko hofu mingi sana, tuko hofu mingi sana. Imeandikwa will be restructured within the next 5 years, hatujui maana yake. Wengine wanasema they don't want provincial administration na wanasimamia viti ya uraisi. Wakiingia hawa sasa, sisi then tuko na hofu, hatujui mahali tutaenda.
Watu bado wana blame the county commissioners. Why did the president appoint them? Unaona? Sasa the same applies with the chiefs also. Chiefs hali yetu haijulikani. Makampeni zinaendelea, presidential aspirants wanaongea, wengine wanasema chiefs wataenda, hakuna chiefs ambaye itapatikana kwangu, hakuna provincial administration itapatikana, na wengine wanasema wanataka provincial administration. But those are the words of individuals. Tunataka constitution yenyewe idefine inatakia nini provincial administration.
Ni matakwa ambayo wengi machifu kote nchini wameyataja kama muhimu kwao na hata kutishia kuwashawishi wapiga kura dhidi ya kuwachagua wagombea wanaopinga kuwepo kwa serikali za utawala na hasa machifu.
Hata sisi tuko na kura na tuko na watu, tuko na ujuzi nyingi sana ya kumobilize wananchi.
Machifu wanasema kuwa wangali wanategemewa mashinani na majukumu yao yameonekana muhimu zaidi, kwani wamefahamika kwa kushughulikia matatizo ya wananchi moja kwa moja mashinani, na kuondolewa kwao huenda ikawa pigo kuu kwa Wakenya. Bunge linatarajiwa kujadili mswada ambao ukipitishwa utaleta uwezekano wa serikali za utawala kuwepo. Agnes Penda, KTN Leo.